Leo mmefungua kampeni zenu hapa au tuseme mmezindua kampeni zenu hapa katika viwanja vya Manzese. Nini ambacho unaenda kuwaambia wananchi wajipange nacho ambacho kitawashawishi kuchagua CCK?
Kwanza CCK tuna sera nzuri, tunadili na sekta zote, afya, elimu, miundombinu. Kwa hiyo wananchi wao wasite kuipa CCK kura zao, kwa sababu tumejipanga kwa kila sekta. Hasa kwa kama sisi vijana, huwa tunapata tabu, tutakuta tunamaliza vyuo alafu tupo nyumbani, vyeti vinakaa tu, mwisho wa siku watu wanaanza kuwa matapeli, wanatoa message kwenye simu, tuma kwenye namba hii. Kwa hiyo CCK itadili na vijana hawa ambao walikosa vyuo waweze kuwa wajasiriamali. Kuna mikopo itatolewa katika serikali kama CCK ikipata madaraka, Mungu akijalia tukachukua dola. CCK itajitahidi kudili na vijana, wazee, kila rika, kuna wajane. Kama ninavyosikia maiti sasa hivi hospitali maiti kutolewa ni tabu, mtu anaweza akafa akapelekwa kesho kesho kutwa amekufa, ukienda unaambiwa si milioni 2, maiti haitoki mpaka utoe pesa. CCK nazo tajiri nayo hivyo vitu. Kwa kweli tumejipanga.
Sasa kuna vyama ambavyo kila chama inakuja na mbinu zake kuhakikisha uchaguzi unakuwa wa haki na wa usawa. Nyie CCK mmejipangaje kuhakikisha uchaguzi hamtakuja kulalamika baadaye kuwa mlionewa au mlikuja kuibiwa kura zenu?
Kama wao walivyojipanga basi na sisi tumejipanga hivyo hivyo. Jino kwa jino, macho kwa macho.
Hamtaki masiara yoyote katika huu uchaguzi?
Hatutaki masiara yoyote. Yaani wakikoa mguu tunaweka mguu.
Mtazamaji wa Media Wire Express, na hivi ndivyo tunatamatisha mahojiano yetu siku hii ya leo na wanachama na wagombea wa CCK kutoka hapa uwanja wa Manzese. Mimi ni Hassan Magulumali, asante kwa kuendelea kutazama.